Pia mimi ni mwalimu kwa sasa, kwa hiyo ninafundisha na nitakuwa nafundisha Tokyo, kwa hiyo nitakuwa naenda na kurudi. Kwa hiyo bado hatujapanga ratiba vizuri, lakini nitakuwa nafundisha chuo kikuu cha Tokyo Medical. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo nitakuwa naifanya pamoja na kufanya consultancies.
Bana, big news hiyo hapo ya kufundisha chuo cha Tokyo. Tanzania kutoka hapa kwenda Tokyo kufundisha. Ni imekuwaje hilo dili?
Ni kwa sababu nilikuwa nasoma pale na nimemaliza, siwezi kusema nimefanya vizuri, lakini nimemaliza vizuri. Na kwa wenzetu wanajaribu kuangalia namna ya kufungua mipaka na kuleta watu wengine kutoka sehemu za nje, hasa Japan ambapo walijifungia muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa kama ni bahati, na tuna projects ambazo tunafanya kuanzia mwakani ambazo tulikuwa tunafanya kati ya hapa Tanzania na Japan, ambazo tulikuwa pia tunaleta wanafunzi na yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tutakuwa naifanya sana.
Okay, na kuna vitu vingine, kuna Watanzania wengine wako pale kwenye hiyo hospitali ambao utaenda kufanya kazi wakiwa wanafanya kazi, sio kama wanafunzi.
Hapana, kuna wanafunzi bado hawajafikia, lakini naamini kabisa kwamba watakapomaliza na wenyewe watakuwa absorb kwenye hizi programs, kwa sababu Japan nikisema inafunguka sasa hivi namaanisha hapo nyuma haikuwa inafunguka, ilikuwa ni Japani wamejifungia, lakini sasa hivi wenyewe unaona kabisa wako desperate, wanataka kufunguka kwa sababu dunia inaenda kasi sana, na wanahisi kama vile wakiendelea kujikumbatia wao wenyewe wanaachwa nyuma. China inasogea sana, kwa hiyo na wenyewe sasa wanafunguka. Kwa hiyo naamini kama watawachukua na wao pia.
Sawa, na umeshagundua labda malipo yao kwa daktari wa kule, labda hata kima cha chini hivi, kwa mtu akiajiriwa pale anaweza kanalipwa kiasi gani?
Ni kama Marekani tu, wanalipa vizuri sana. Madaktari wanalipa vizuri sana.
Zaidi ya milioni mia ngapi?
Kwa mwaka, kwa Japan kwa mwaka kama 20 million, 20 million ni ngapi sijui. Nikalculate nitapoteza. Twende kama Marekani. Marekani ni $100,000 kwa mwaka kwa daktari ambaye amemaliza residency. 100,000 ukizidisha mara 2080 ya Kitanzania unaweza ukaelewa ni a lot of money. Na Japan wako equivalent, ni sawa sawa na Marekani. Kwa hiyo madaktari wanalipwa vizuri sana.
Okay, na wewe uko tayari kwenda kusaini hiyo kitu kwa ajili ya kulipa malipo hayo?
Tatizo lakini sasa mimi sitokuwa daktari as such, kwa sababu ili niwe daktari lazima nifanye mitihani ya kutibu Japan, na siwezi kusema kama vile siwezi kuifanya, ila mimi nahisi kama vile muda umeshakimbia sana. Labda Ian wangu, Mungu akibariki, labda tutamkuza alafu aweze kuja naye kuifanya.
Sawa.
Pia Japan nao bado kama nilivyosema walikuwa wamejifungia muda mrefu, bado ni vigumu sana kwa Mjapani kukubali kushikwa na mtu ambaye si Mjapani. Kwa hiyo hata madaktari ambao kutoka nje wanaofanikiwa kidogo ni kutoka China, lakini ambao kidogo wamefanana, lakini wazungu na sisi kidogo unakuta mzee wa Kijapani akikuangalia hivi anajisikia vibaya kuguswa. Kwa hiyo bado si rahisi.
Okay. Sawa.